Mikono yetu tukiwa tumesimama hivyo, tumkaribishe mtumishi wa Mungu ili aje alete neno la asubuhi. Tumpigie makofi anapokuja.
Asante, asante, asante. Yes, Bwana ni mwema na amekuwa mwaminifu. This far he has taken us. Na kuna jambo nimewaza just as we were praying, wakati stima imepotea, na nikajiuliza kwa nini stima imepotea na hakuna jambo la kusimamia kuendelea na ile nguvu tulikuwa nayo ya moto. Do you know whatever you have, you need to use it for the kingdom? Kwamba jambo likiwa haliko sawa, you use whatever you have, the resources you have. Even if you give everything just for the cause of Christ's work to continue. Na nikasikia jambo limeingia ndani ya moyo wangu, and this is what I'm saying. Eliud, I am buying a generator by myself. Ya pesa hiyo utaniambia. That is the way to go. That is the way to go. Hiyo mimi nitanunua. God has spoken to my heart. Nikasikia ndani ya moyo wangu. Why do you live? Why do you call me God? Why do you call me Father? Why do you say I am great and awesome and you cannot commit? Mambo kama haya kwangu. Nikaambia Mungu hapo hapo hiyo generator nitainunua na sitasaidiwa. Hallelujah. Because the reason we are existing is because of our God. The reason why you breathe, the reason why you eat, the reason why you're able to procreate, yaani unapata watoto. You don't have anything in it. Mungu ndiye anatusaidia, si ni kweli? Kwa hivyo nikaambia Mungu, from now I want to have a changed mind. When I'm dealing with you, I want to deal with you in a different style. Kwamba hakuna kwanza kujiangalia, if I can be able to meet that need, help me. Na hautaaibika. Kuna wakati mmoja bishop wetu alisema ya kwamba you cannot serve God alafu useme nilidhoofika nikashindwa nikatokomea kwa sababu ya kumtumikia Mungu, aidha na nguvu yako ama na mali yako. Yaani nilitumikia Mungu na pesa nikafilisika. Hiyo neno liniingia sana kwamba there is no way you are going to serve God and then you regret. Bwana asifiwe sana. So nimesikia hiyo ndani ya moyo wangu na nikasikia imeambatana na lile neno nataka kulileta asubuhi ya leo. The last time nilihubiri mahali hapa, juu sasa nimezoea sana kufundisha, niliongea mambo ya the reason why you are created by God. Na nikasema ya kwamba kila kitu ana maana in this world, what it is doing, the purposes for which it was created. Kama hakifanyi sababu ya kile kilichoumbiwa ama kilichotengenezewa, hakiko katika nafasi yake na hakiwezi pokea na kuenjoy baraka zote za yule ambaye alikitengeneza ama alikifanya. Na kwa hiyo nikasema ya kwamba there's a reason why God created you. Na tulisoma Revelation 4:11. And I want to start from there. Revelation 4:11. Why did God create you? Nikasema He created us for his own pleasure and glory. Yaani mambo mawili main ni kwamba uliumbwa ajifurahishe na wewe, na ya pili umtukuze. Revelation 4:11 inasema hivi: Thou art worthy, O Lord, to receive glory, honor and power, for you created all things, and for your pleasure they are and were created. Yaani inasema ya kwamba unastahili wewe Bwana kupokea utukufu na heshima na nguvu, kwa kuwa uliumba vitu vyote kwa ajili ya kujifurahisha nazo, including man. So wherever you are in this world, the reason why we are here, ama sababu ile tumo, ni ili tumpendeze Mungu. Now there is one man God honored so much. Sometimes wanashindwa na mambo yake, anaitwa Daudi. Bible says he was a man after the heart of God. Yaani mtu ambaye alitafuta moyo wa Bwana. Haja ya Daudi ilikuwa moja, To live or to die ni Jehova peke yake. You don't owe anybody anything. Do you know? Shida yetu kubwa ni kuona kana kwamba tuna deni na watu. Kanisa asiponiona na gari kama ile Eric yuko naye, ananionaje? Nina deni naye. Yeah, nisipoenda bashi nionekane kule, nina deni na yule mtu anaendanga kule. Yaani unakaa mdeni mdeni wa watu. Yaani kila kitu unafanya uonekane. Ndio yule mtu aridhike, yule anayekuona. You are driving this vehicle, anakukongratulate. Wewe haja yako ni ulipe deni ya vile anavyokuona. Time has come that we don't need that thing anymore. Tunahitaji kumpendeza Mungu aliyetuumba. When you glorify God, hata kama huna chakula na umemwimbia Mungu umempendeza, furahi na ujue uko sawa because you are pleasing the one who created you. We are created to please God, not to drive big vehicles, not to build big houses. We are to please God. Hallelujah. Unajua injili imechange. Sometimes wanatazama mtu kama Paul. Paul was mighty man of God. Lakini ukiangalia maisha yake, you can say, was he really created to please God? Was he pleasing God? Somebody was preaching, akashikwa akawekwa jela. Ameandika the epistles ambayo tunasoma akiwa ndani ya jela. Was he pleasing God? We have been misplaced the idea of pleasing God today. Na Mungu atusaidie. Can we praise you? Can we glorify your name? Na nikasikia mambo mengi Mungu amezungumzia. Kaniambia mambo mengi mnafanya. You don't give me the priority. Your priorities are misplaced. Mnafuata mambo, hamfuatilii vile ninavyopenda. There are so many things you do ambaye unafanya kwa ajili ya watu. Kwa mfano, kuna jambo nimeambia Mungu. Kuna mambo mengi huwa nafanya mimi pia. Lakini there's some things amenipa revelation. Kwamba kila kitu unachokifanya usikione kama ni chako. Mungu akikwambia wacha hiki, hata kama kilikuwa cha maana, fanya hiki. Wacha kile, fanya kile amekwambia. Hata kama ulikuwa unasikia huo ndio moyo wako. Hauna moyo wako, moyo wako ni Mungu. Na nimechange mind yangu. So we were created, my brother, my sister, for the pleasure of God. You know, nowadays we talk about the kind of vehicle I drive. Yeah, where I travel, I mean in America, in sijui wapi, in Cambodia. Nimetembea sana. Kuna wakati nilikuwa nauliza Yesu, Yesu alitembea wapi? Na he was the express image of God. He never went outside of Israel. But he was the most powerful person in the kingdom of God. Na hakuenda nje. Kwa hivyo sio kuenda, ni kumpendeza Mungu kwa siku zako zinaishi. We were created for the pleasure of God, not for our own pleasure. Saa ingine unasema ni pleasure ya Mungu na ni yako. Hiyo msukumo ni wako mwenyewe. Lakini Bwana anasema, I created you for my own glory. Hallelujah. Kwa hivyo tunapoishi, pima mambo yako. Whom am I glorifying? Is it for me? Is it for my wife? Is it for my children? Ama kile kinafanya kinampendeza Mungu? We need to go deep in prayer and ask God to guide us. Unajua, acha nikwambie. Kuna kitu nafanyiwa na mtu mahali. Na huyo mtu akanitisha pesa fulani. It was very argumentative. Nikamwambia mke wangu, that thing is worth maybe less than 1,000 or 1,000. Lakini yeye ananiambia nitumie 1,000. Pia anasema kuongezea 1,000 nyingine because there's something else I am going to buy and add to it. Sasa nikakasirika nikamwambia hapana. That money you're asking, the extra money, it's not needed. Hiyo kazi haihitaji hiyo pesa nyingine. Lakini Mungu akanizungumzia hapa akaniambia, you know, there are things you need to do. Not because the value of the work person is doing for you is equivalent to the money you're paying him, but because of the need the person carries. Kaniambia, change your thinking. Don't be always sticking to the amount of money you need to pay for something. That person might be experiencing a very hard life and you have the money. Pay him hata kama ni 3,000. Amekuitisha mbili, mpe tatu. Because you are solving another problem. Lazima tujielewe. Na nikasema hiyo pesa nitamtumia. Because sometimes he's extending 2,000 mnabishana. Kumbe pastor huyu jamaa si pesa na haja nazo. He has a need. We have to move it to another level. You can be more with understanding. We are created for the pleasure of God. Tumeumbwa tumpendeze Mungu. Ukisoma Hebrews 11, Hebrews 11 verse 6. Bible inaongea vile tunavyompendeza Mungu. But without faith it is impossible to please him. For he that comes to God must believe that he is. You don't please God by judging things the way you think. Haupendezi Mungu kwa kuamua maamuzi yako. Bible inasema tunampendeza Mungu kwa imani. Wewe ulikuja kwa Yesu kwa kumwamini. Bila imani haupendezi Mungu. Do you know why? Tuna watu wengi kule nje hawajaokoka. Hawana imani. Hawampendezi Mungu. Na ni kuamini tu. Kuamini Yesu ni Bwana, alikufa, akafufuka kwa ajili yangu, akabeba dhambi zangu. Anapoamini hiyo, anampendeza Mungu na anaokoka. Kwa hivyo kumpendeza Mungu kwetu inabidi wewe uwe mtu wa neno. Hauwezi mpendeza Mungu bila kujua neno. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. You cannot have faith by praying. Prayer is good. Unapata imani kwa neno la Bwana. Imani inajengwa na neno. Ukiwa mtu wa neno, imani inajengwa. Na hapo ndipo unampendeza Mungu. Bila neno la Mungu haumpendezi. Wakati umegonjeka for example, na unasema ya kwamba sisi kwetu tunakufanga tukiwa na 50 years because of cancer. Bible haisemi hivyo, haumpendezi Mungu. Unampendeza Mungu wakati unasema by the stripes of Jesus I was healed. Hapo ndio unampendeza because unaongea imani. Kwa hivyo ni vizuri kuwa ukijipima unaongea maneno gani. Ukiona unaenda kinyume na neno la Mungu, unajua haumpendezi Mungu, hata kama inaonekana ni sawa. You know when you are sick, unasemanga mguu wangu ni mbaya, and literally the fact is that you are sick. Your leg is bad. Kwa hivyo unaona kwa sababu ni ukweli, ninampendeza Mungu, umpendeze. God does not go by facts, he goes by the truth. Na truth sio kile unaona, ni kile Yesu amegharimikia ama kile Bwana Yesu amekutendea. Na maneno yako haitakuwa maneno ya vile watu wanavyosema, sio vile wanavyokuona, sio vile unavyoona hali ikiwa. Maneno yako itakuwa ni maneno bali neno la Mungu linatamka kwamba kwa mapigo ya Yesu nimepona. Jana usiku nikawa nimeenda mahali na nikasikia uchungu na ushabeba ushakuja kuja mara nyingi, lakini niliwaambia mara moja, kaambia let me tell you, I know my God and I know what the Bible says. Kaambia hiyo uchungu wewe ndio unaenda because by the stripes of Jesus I'm healed. Na hiyo neno haibadiliki, so utadisappear saa hii, do you disappear immediately. Huo uchungu ulipotea because there's no way you can resist the word of God and win against the word of God anyway. Haitawezekana. Kwa hivyo kama ni kumpendeza Mungu, tunampendeza kwa imani, na imani huja kwa neno la Mungu. Imani haikuji kwa mambo tunayoona na macho. No, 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 no. Imani inakuja kwa neno la Mungu, na kumpendeza Mungu ni kutamka neno lake. Wakati wa kiangazi, sometimes you are tempted to say that what people are saying. Like now when the sun is, when there is famine, we are fond of saying, what are we going to do now? Na Mungu amekalia kiti chake hajashuka. Bado angali Mungu wa jua na nyua na mwezi na mamvua na kila kitu. Anashangaa, what are you saying? Bible inasema somewhere else that during famine I'll take care of my children. Hiyo ndio imani kwamba hata kiangazi kije, bado Mungu wangu atanilisha, ataninywesha, sitaangamizwa na kiangazi. Sababu Mungu ambaye namtumikia ni Mungu mkuu kuliko kiangazi. Yes, that's the truth. God is greater than famine. So he will take you through. Hallelujah. Hautaangamia. That is faith. It comes by hearing what God has said in his word. Haiji kwa kuona. Kwa hivyo tutahama dunia ya kuona na kuonwa, dunia ya kuheshimika na kuheshimiwa, dunia ya kupigiwa makofi tutaihama. Tutaingia dunia ya imani. Kandara bakanda, utaingia imani ya kumwamini Mungu, neno lake ameliamini neno la Bwana. That is the only way we can please God. We don't please him because of principle na dikata. Rikamazaya, ribozanda rimahango zonda, kakarimayanda riba. Na nikwambia hivi kijana, katika njia ya kumpendeza Mungu lazima ukate kauli. Najua mimi sipelekani na vile nimeandika. Bible inasema hivi, unless God builds the house. Psalms 127, Shikwa na mtu, niongoze kwenye yote, niongoze. Lakini Daudi aliomba akasema, lead me in the path of righteousness for your name's sake. Kwa hivyo you might not go in the path of righteousness. Daudi akasema niongoze kwenye njia za haki kwa ajili ya jina lako. Kwa hivyo naweza jiombea wewe, kijana na wazee, Bwana tuongoze kwenye njia za haki kwa ajili ya jina lako. Hilo ndio ombi letu hata hapa Kimathi, kwamba Bwana, kuna uongozi mwingi na kuna mambo mengi, lakini ombi letu ni moja, tuongoze kwenye njia za haki kwa ajili ya jina lako. Bwana uongoze Kimathi kwenye njia za haki kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya jina lako. Hiyo ni kumaanisha kwa sababu lazima upendeze Mungu. Kama kuna upotofu ulikuwa umetokea, ukupotoza, unajua kupotoza ni kupoteza, unapotozwa kwenye njia ya haki. Kama kuna uongozi wa kupotoza, Mungu anakuepusha nao. Juu ulimuomba, Daudi aliomba, lead me the path of righteousness, because asipoijenga nyumba, wanaoijenga wanafanya kazi ya bure. Kwa hivyo usikubali kujengea wana watu kadora bayata satira maha rikamba rabazaya. Omba Mungu akuongoze na akujengee nyumba. Biblia inasema usipojenga, kama vile Mungu anavyosema katika Mathayo 7:24, hiyo nyumba inaanguka kwa mshindo kwa sababu haijajengwa kwenye neno la Mungu. Wakati tunapoishi, kwa sababu tunaishi kupendeza Mungu, lazima tuelewe kwamba Mungu asipojenga, wanaojenga wawe wachache wawe wengi, wanafanya kazi ya bure. Bible pia inasema Mungu asipolinda mji, walinzi wanalala usiku kucha bure. Kama sio Mungu anayekulinda, wale wanaolinda wanafanya kazi ya bure. Kwa hivyo ni wakati wetu kuelewa kwamba tuko hapa kumpendeza Mungu na ni kwa imani, na akikushika mkono kendere maganda, haijalishi utakutana na mambo yapi, kwamba lazima utatomboa. Haleluya, haleluya! Shangilia kwa makofi kama unanisikia, sema amen, sema amen kwa nguvu. Tumeumbwa kumpendeza Mungu na huwezi kumpendeza bila imani. Lazima uzame kwa neno. Bila neno huwezi kumpendeza. Katika Wakolosai 1:10, Colossians 1 verse 10. Karibu sana Pastor Muturi. Verse 10. Ukianzia mstari wa 10 nasema kama that you walk worthy of the Lord. Mstari wa 9. For this cause you also, since the day you heard it, do not cease to pray for you and to desire that you might be filled with the knowledge. Yaani Bwana anasema tangu tuliposikia wokovu wenu hatujakoma kuwaombea mjazwe na ufahamu of his will, wa mapenzi yake, in all wisdom and spiritual understanding. Yaani muelewe Mungu katika hali zake zote za kihekima. Ama anasema ya kwamba strengthened with might, ukiwa umetiwa nguvu, according to his glorious power. Yaani hata nguvu inatokana na nguvu ya Mungu. And to patience, no, that you might walk worthy in 10 of the Lord and to all pleasing, being fruitful in every good work and increasing the knowledge of God. Kwa hivyo mapenzi yake, ukisoma hilo neno mstari wa 9, kwamba hakosi kuwaombea na kuombea kwamba wajazwe na ufahamu na mapenzi ya Mungu na hekima na ufahamu wake wa kiroho. Kwa nini wa kiroho? Unajua ufahamu mwingi wetu ni wa kuona. You look at somebody want to marry, she looks beautiful. You look at the outside, hujui ndani yake kuna nini. Hiyo ni hali ya kuona nje. Lakini anasema ufahamikiwe mambo ya rohoni. Mambo mengi yanayotubeba ni ya kuona na macho na kusikia hadithi za watu. Yaani unakuwa derailed. Kwa sababu nimesikia haya, nimesikia haya, nimesikia haya, nimeona haya. Lakini anasema pata a spiritual understanding. Spiritual understanding, although I don't want to go that direction. Ni kwamba you can operate in the spiritual world and change the physical. Si abakantaria. Well, mambo ya kawaida ibadilishwi na hadithi, inabadilishwa na kujua mambo ya rohoni. Bible says I'm healed. Hiyo si kawaida, ni mambo ya rohoni natumia. Mimi ni tajiri even if I'm poor. Ni mambo ya rohoni na nena. Mambo ya kawaida si ni maskini kwetu, but I'm releasing the world of spiritual. Kwamba we are a rich people. How we are going to die, we are Jambo la maana kama si la Mungu. Wacha kuwa na deni na watu. Spiritual understanding. Spiritual understanding ni mtu ambaye anazama ndani ya roho, anaita mambo hayapo kama yako, anasema mambo iwe kama haipo. Yoshua alisema jua lisimame, apige vita ashinde. Jua lilionekana wazi, lakini aliamrisha kiroho na hilo jua likasimama. You are powerful when you are spiritual, not when you are carnal. Sio wakati unapaha watu na mambo yao, ni wakati unafuata roho wa Bwana. Spiritual understanding. I pray that God is going to give you a spiritual understanding in this channel of life, ili hata kama mambo itakuwa namna gani haubanduki. Spiritual understanding is the understanding of God, is the understanding of Jesus, is the understanding of God. Ni ufahamu wa Mungu, ni ufahamu wa Yesu. And those two are immovable. Ni ufahamu wa Roho Mtakatifu. You cannot move the Holy Ghost. Hata ukuje na makakakakaka yako, sababu he has a spiritual understanding. Na hiyo ndio Mungu anasema, Paulo anawaombea, get spiritual understanding. Na haipatikani kwa watu, inapatikana kwa kupiga magoti, kumwabudu Bwana na kumwambia wewe ni Mungu. Wakati uko pale na Mungu ndio spiritual understanding inaachiliwa. Sio wakati uko na kikao ya hadithi. Ni wakati umejitenga na Bwana, unaomba, unamwambia niko kwa ajili yako. Ukiona kumalizana na mimi, wacha nihame ama tujadiliane niishiishi kidogo, lakini sina haja ya kuishi tu. I have to live for you only. Sina mengine. Anyway, you don't know yourself, only God knows you. Hatuna metu. Hallelujah.
Amen.
Macharia alienda wapi? Just remember, nimeona kijana anafanana na Macharia pale. Yaani unakumbuka Macharia? Where is he? Haya. That is our business. Because it pleases God. So, Bible inasema that you may walk worthy of the Lord and all pleasing. So Mungu anataka kwa kila kinachokifanya, even the kind of training he's giving you, anakutrain ndio kwa kila jambo umpendeze.
Amen.
Yaani haja ya Mungu anapokufundisha is that you may reach a point whereby you are no longer walking under the lust of men. Kwamba wewe unaenda mahali watu wanataka uende, wakienda huku unaenda. Noa hakuenda hivyo. Mungu anataka uelewe kiasi ya kwamba hauna haja na makaturibaana ya watu, unafuata Mungu mwenyewe peke yake. Hata kama utabaki peke yake, unajifurindikata, unafuata yeye, haufuati wingi. There are coming a time, sikiza, when you shall be on your bed of exiting this life all alone, not with your wife, not with your children, not with your vehicle, not with your whatever. What will matter that time is how you know your God. Wakati wa kuhama dunia haitahitajika nilipigiwa makofi, utayaje kama kundaraba. Itategemea wewe ulitembea na Mungu namna gani, ulimjuaje? Kwa sababu at that time you are leaving all your resources behind, everybody and everything. You only go with God. Kwa hivyo inahitaji umjue Mungu mapema. Jua Mungu wako. Wacha kujaribu kumjua wakati wa kitanda cha kufa. Wacha kujaribu kumjua hiyo. Know him now. Praise him now. Pendeza Mungu sasa. In fact, he's the only one we need.
Amen.
You are the only one that I need, oh Lord. You are the only one. You are that I need, oh Lord. Every other person is equal to me, but you are the only one that is different that I need, oh Lord. I breathe the air, he breathes the air. He can be sick, I can be sick. He can lose life, I can lose it. But you alone can give me life. You are the only one that I need in my life. You are the only reason I live. You don't live for anybody else. You are the only reason. What people do is to see you as you live. Watu wanakuona ukiishi kwa maisha uliyopewa. Shukuru yule alikupea maisha, sio yule anayekuona. Pendeza yule aliyekupea maisha, sio yule anayekupigia makofi. Hey, sababu anakupigia makofi kwa sababu unaishi kwa uwezo wa Mungu. Lazima priorities zetu ziwe sawa. Pendeza Mungu. Bible inasema in all things please him. Kwa hivyo lazima kila kitu tuangalie, are we pleasing the Lord? When I'm going this direction, am I pleasing the Lord?
The Lord. When I'm doing this, nampendeza Mungu. Jipime. Sababu haja yako is that you may please God. That in all things you will be fruitful, you will be pleasing, being fruitful in every good work and increasing the knowledge. Wakati tunapompendeza Mungu ndio tunazaa matunda na ndio tunaendelea kuongezeka katika kumjua Mungu. The more you please God, the more you continue knowing Him, the more you walk in victory, the more you are released, the more you walk in freedom. Wakati umependeza Mungu, ndivyo tunaendelea kuwa huru. Usifungwe na matamanio ya watu, fungwa na matamanio ya Mungu. Strengthened with all might according to his glorious power, and patience, long suffering and joyfulness. Kwa hivyo kuishi kwetu, hili ni somo kubwa, ni kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Sikiza Corinthians 1:16, Colossians 1:16 inasema hivi: For by him all created, by him all things created that are in heaven, in earth, visible or invisible, thrones and dominions, principalities or powers. All things were created by him and for him. So all things were created by him and for him. Why do you think you are there for somebody else? You are not there for anybody. These other bodies we see, we are given to live with them. God does his work. That's why you find a woman and a man, not a Macharia and Kamau. God knows what he's doing. He's not confused. Na Bwana, wewe mchana Bwana anaelewa. Hallelujah. Anaelewa that he created all things for him. They were created by him and for him. Hallelujah. Kwa hiyo mpango wa Mungu ulikuwa kusudi lake. Watu ndio wanabadilishaka kubadilisha LGBTQ. Sijui ilitoka wapi. Not from God, from hell. God is a wise God and he did everything by wisdom. Ambaye hakuna wisdom nyingine kama hiyo. The reason why the world is heading into destruction and because of refusing to please God. They want to please their bodies. They want to please their governments. They want to please their peers. That is where they are headed for destruction. But the Bible says we are created by him and for him. If you see for him as this, ukiona hili ndilo lake, fuata hilo. Hata kama utakuwa peke yako, wachana na LGBTQ. Wachana naye kwa sababu si ya Mungu na hautampendeza Mungu na nyumba yako itaharibiwa. Bible says unless God builds a house, the builder do it in vain. Wale wanaoingia lesbianism, gayism, whatever, hizo transgender, whatever, hiyo ujue umeingia kwa uharibifu. Na you become empty. Wacha nikwambie, kama kuna watu wako empty, nasikia watu wa LGBTQ. Those people are always inclining to suicide. Yani because now they are empty. Life is empty when no God is not in it. Unakuwa utupu, unashikwa na depression. Why? Kwa sababu wewe uko utupu. Lakini tukiishi kwa kumpendeza Mungu, kwa sababu hiyo sababu yetu alituumba, that one will make you now live a long life, a blessed life, a life of liberty. Utakuwa huru. Kwa hivyo we are created for his own pleasure. Kusoma Thessalonians 1 Thessalonians 4:1. You ought to walk to please God, so you would abound more and more. First Thessalonians 4. Thessalonians wa kwanza 4. Inasema hivi: Furthermore, then we beseech you, brethren, and exhort you by the Lord Jesus, that as you have received us, as you have received of us, how you ought to walk and to please God, as you would abound more and more. When you are pleasing God, that is why you increase. You abound more and more. Unapompendeza Mungu, ndipo unaongezeka, ndipo Mungu anakubariki, unapata ndoa nzuri, unapata watoto wa kuabudu Mungu, wa kumpendeza Mungu, kwa sababu unampendeza Mungu. Unataka kumpendeza Mungu, naye Mungu lazima atakupendeza. You will abound more and more. You become rich, you become healthy, you become an overcomer, you become a solution giver. Why? Because you must abound if you are pleasing God. Lakini kama haumpendezi Mungu unapunguziwa, unapunguzwa, unapunguzwa. Lakini unapompendeza Mungu anakuongezea. Kwa hivyo ni secret kubwa sana. When we live to please God, we are liable to abound. We will go high. Unajua nimewaza wakati nilikuwa hapa. Someone might be doing a work for you, hata kama ni mahali popote.
Na anahitajika kulipwa 200. Na huyo mtu mlipe 400 by chance. Huyo mtu anaenda akisema, ha, wa Desmond ni mzuri sana. Mimi nilikuwa na haja ya 200. Alikuwa anilipe 200 na nilipa 400. Si Mungu ambariki. That joy of that person releases a blessing to you. Wakati unafanya hiyo jambo, jamaa akafurahi, kuna baraka zinakufuata. Kabisa. Kabisa. Kwa sababu umempendeza Mungu, unampendeza huyo mtu. Baraka za Mungu zinakufuata. So wacha tuishi kumpendeza Mungu. Na blessings za Mungu zitatufuata. Na nimechange my kuna mambo yangu nitabadilisha vile ninavyofanya. Just for only cause ya kwamba nipendeze Mungu na nipendeze wale watu ambao Mungu anataka niwapendeze. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukifanya hivyo Mungu akubariki. The other thing nilisema, na hiyo nitamaliza nayo. Ilikuwa hii somo ilikuwa kubwa. Ni Genesis, I mean Isaiah. Let's repeat it. Isaiah 43. Isaiah 43 as I wind up. Anasema, even everyone that is called by my name, for I have created him for my glory. I have formed him, yea, I made him. Kusoma mstari wa 10 nasema, you are my witnesses, says the Lord, my servant whom I have chosen, that you may know and believe me and understand that I am he. Before me there was no God formed, neither shall there be after me. I even am the Lord, and beside me there is no other Savior. Soma mstari wa 12 nasema ya kwamba I have declared, I have saved, I have showed myself when there was no other God among you. Therefore you are my witnesses that God, the Lord, that I am God. Kwa hiyo Mungu anaongea mambo ya jambo la pili ni kwamba katika sisi yatukuzwe. Na ndio sababu nikasema wakati mmeona vile tumefanya hapa kwa ajili ya kukosa stima, hiyo inamuondolea utukufu. Nikasema katika hilo neno nitanunua generator, kwa sababu unapoinunua mambo yako itaflow. Wakati utapenda mambo ya Mungu iflow kuliko ya watu na kuliko yetu, utabound in God, utaongezewa, utabarikiwa. Na anasema ya kwamba nimewaumba kwa utukufu wangu. Kama hatuletei Mungu utukufu, kuumbwa kwetu hakuna maana. We are created to glorify him. Alafu anasema ya kwamba you are my witnesses, I created you to know me and believe in me and understand that I'm God, and there was no other one who was formed, neither shall be another one. There is no other savior. Na anasema umeniona wakati hamkuwa na miungu yenu. Kwa hiyo anasema sisi ambaye tumeumbwa tumpendeze na tumtukuze. Ana mambo mengi anataka aonekane kwetu. Anataka wakati wa maafa kama ya corona wewe usurvive. Wakati wa kiangazi wewe uwe na chakula ya kutosha. Anataka aonekane utukufu wake. Anataka wakati kuna mmomonyoko wa magonjwa wewe utokee ukiwa na ushindi. Anataka aonekane. Na anawaambia ndio muweze kunijua. You know, when we come that level of knowing God by praising and glorifying him, hatutaogopa kitu. Utaogopa kiasi ya kile ambayo hujui Mungu. Ukishamjua hauogopi lolote. Na anawaambia niliwaonyesha utukufu wangu kwa njia nyingi wakati hamkuwa na miungu migeni, na mkaona hakuna mwingine anayeweza kuokoa kama mimi. We have so many testimonies in the Bible. I don't go to them, all of them. But you know, when God came to save Israel from Egypt, you know what happened? It didn't matter whether Farao alikuwa mfalme ama kulikuwa na nini, aliingia kwa kishindo. Bible inasema with his mighty hand he delivered his people. Wakati umempendeza Mungu na amekupenda, atakuokoa kwa kishindo sometimes. Alivuruga Egypt yote, kulikuwa na maji ikafanyika damu, vyura vilijaa kila mahali, giza likajaa, mtu alikuwa anaiguza giza, unaiguza ndio aonyeshe utukufu wake kupitia kwa Musa na Waisraeli. Yaani akajionyesha alivyo kwa wale wanaojitukuza kwao. How to believe today, wale wataishi kumpendeza Mungu na kumtukuza. Kuna mambo utakutana nayo ya kukuinua watu washangaa ulipitia wapi? Wewe ulitokezea wapi? Waisraeli watu walishindwa walitoka wapi? Watu mitume, watu watumwa, baadaye ndio wanaongoza dunia. Kwa sababu ya nini? Bwana aliwapenda na akawatukuza anapotukuzwa na wao. Wakati tunapendeza Mungu na kumtukuza, hata nasi tutatukuzwa na yeye. Walipita kwenye, anasema mliona vile nilifanya wakati hamkuwa na miungu mingine, lakini walipoleta leta miungu yao ambaye siku hizi watu wanafanya hivyo, miungu ya watu, miungu ya pesa, miungu ya magari, ya manyumba, hiyo ndio Mungu wetu. And when you are presenting the gospel, you cannot say anything apart from my house, my car, my travels. Instead of glorifying Jesus. Bible inasema katika Psalm 34 kwamba Daudi alisema, I bless the Lord at all times.
Of the Lord all times. Katika hali zote hakusema mambo mengine. Ijapokuwa alikuwa mfalme, sema nitampendeza, nitamuinua, na inua jina la Bwana. Ndio, ukibarikiwa inua Bwana, pata gari inua Bwana. Sisemi ya kwamba usibarikiwe, but in everything you must glorify God. Kwamba hata kama ni nyumba nimejenga kubwa, Bwana ndiye amenisaidia. Gari ni ya Bwana, kuishi ni Bwana, inga ya unamtukuza. I bless the Lord at all times. His praises shall continually be in my mouth. Kwa hivyo kama praises za Mungu, they are continually in your mouth. You don't praise your house and cars and buildings and possessions. No, you praise him. Hey, that is where we are headed. Watu wa kutukuza Bwana, watu wa kuinua Bwana. Anasema nilitenda mambo makubwa nikijitukuza kwenu. Kwa hivyo mimi sio duni. Hautanipendeza unitukuza uwe duni. No, you become mighty. Hawezi kuwa duni, you become strong. Unakuwa mighty. Bible inasema walipofuatwa baada ya kutoka Misri wakafika kwenye ziwa la Shamu. Kule walikuwa wamezungukwa na milima, mbele yao ni maji, nyuma yao ni majeshi. Jeshi la wana Misri. Mungu alipotaka kujitukuza na watu wake, Hirima kanda la ba. Heri Bwana ujitukuze nami unisaidie. Ujitukuze na maisha yangu Baba, kwa miaka nitakapoishi hapa duniani, na pia ujitukuze na wake na mke wangu na watoto wetu. Hirima kanda la ba, si upewe sifa na wao. Wewe peke yako, let us say like David, that I bless the Lord at all times. His praises shall continually be in my family. And I say, I come Sandorobo Zaya. I will boast of you in whatever you do to me. I will boast of the Lord. Wakati walifika kwenye ziwa la Shamu, wamezingirwa kila upande, Mungu akataka kujitukuza. The reason why he allowed them to walk through that path is because he wanted his glory to be known all over the whole world. Bible inasema akaambia Musa, nyosha fimbo yako mbele ya maji. Akataka kuwaonyesha milima haimzuilii, maji haimzuilii, adui hamzuilii. Anapopita anapita bila kuzuiliwa na lolote. Wakati Mungu anajitukuza na wewe, utapitia kwenye miamba, utapitia kwenye ukuta. You can pass anywhere when God wants to glorify himself in you. Maji ilipoweka mti namna hii ilipasuka. Musa na watu wake wakapita. Mungu akajitukuza. Haikutosha, maadui wakaingia kwenye maji, wanajaribu kutembea, akaambiwa nyosha mkono wako nyuma, wote wakaangamia. Mungu akajitukuza na watu wake. Harimasaka na bahanda, Mungu akajitukuza na walio wake. Hatuhitaji damuka, tunahitaji Mungu. Tunahitaji Mungu ajitukuze na sisi. Bible inasema the whole world trembled. Watu wa Kanaani wakatetemeka, mpaka Hana mwenyewe, Hana kahaba, akasema naamini huyo Mungu, na akasema nitawasaidia nyinyi ili niokolewe pamoja na nyumba yangu, sababu huyo Mungu anaogopewa sana. Kwa nini? Alijitukuza. Bwana ataogopwa wakati unampendeza, wakati unaishi kumtukuza Bwana atajitukuza na sisi na ataogopewa. Utakuwa ukipita mapepo yanatetema hikama sandalabo kenterimaha, kwa sababu lazima Mungu ajitukuze nawe. Wana wa Israeli hata leo nikimalizia, sababu Mungu amewekea ahadi, akasema ataitwa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, na Mungu aliyo hai sio waliokufa. Alimwahidia Ibrahimu, akasema ataitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, walio hai. Kwa hivyo hata hawajakufa. Akamwambia wanao, kwa sababu nitolea mwanao Isaka, nitawalinda kwa ajili yako, wataokoka wote kwa ajili yako. Do you know Abraham caused Israel to be saved? Mwana Israeli leo hata afanye kitu gani ameokolewa. He's not going to die, he's not going to perish. No. Waisraeli hata ukiona wanapigana vita hawajali kufa. They know they are going direct to heaven. Ha, kwa sababu Ibrahim aliambiwa wote wataokolewa. Sasa unaona, kwa sababu Mungu hajaachilia hiyo neno, anasema Waisraeli ni mboni ya jicho lake. See what is happening today. Waliattack wao when there was no war. They shed blood when the things were quiet. Now everybody is crying in the world. Mtu mmoja akakaribu afanye nilie Mwisraeli. Alisema hivi. Alisema unajua sisi ndio taifa ambalo linachukiwa duniani na watu wote. Na everybody wants to kill us. Akasema for that reason we cannot keep quiet because nobody wants us alive. We shall fight to the end. We shall fight because nobody cares about us. I was almost crying. Ukienda Germany wanainua mabango. Waisraeli waliouawa 1400 na wengine wameshikwa mateka, we don't care about them. Wengine wanainua mabango kila mahali kwa sababu hawataki Israeli.
They are the ones who have been killed. 1400, 241 are in Gaza. Wameshikwa mateka. Nobody cares about them. He's the smallest country almost in the world. But everybody is after them. But you know what happens? God glorifies himself in them. That is why unakuta you're the best people in the world kwa biashara, kwa vitu vya vita. Why do you think America ina support? Because most of the people working in America, scientists ni Waisraeli. They are the ones who are running economy in America. Kwa hivyo hawezi kuachilia. Na wamerealize hawa watu wana Mungu. Israel haipigani kwa nguvu yao. They are backed by the Almighty God. Sababu lazima ajitukuze na Ibrahimu. Na hivyo ndivyo ilivyo na sisi. Whether we are few or many, if you decide to serve God, na tuweze kumtukuza, na tuweze kumpendeza, na ile tumemwaga kila kitu chini ili tupendeze Bwana. Mungu anajitukuza kwako. Na hautajipigania. When you commit fully to God and you serve with Him, you are not going to fight your battles. You will behold and see the salvation of the Lord. Katika maisha yako utaona wokovu wa Bwana. Umtumikie kwa kila kitu, kwa maneno yako, kwa mali yako, kwa kila kitu. Let us come to that point whereby we are surrendered, completely the will of God. Tusimame, tusimame na miguu, 45 minutes gone. Lakini umeumbwa kwa makusudi mawili makubwa, that you may please God and that you may glorify His name. Ama you may glorify Him. Katika maisha yako. Ishi, kuna mambo mengi pale, sijaguza yote. Wacha nikwambie hiyo ingine. There is an equipment ama umetayarishwa na Mungu kwa ajili ya kutembea katika hizo ahadi. Kuna mambo Mungu amekufanyia. Machache nikutajie. You are not common, you are a new creation. You are a new generation, a holy nation, a peculiar people belonging to God. Ili ulete utukufu wa Bwana. Kuna roho anakaa ndani yako for the purpose of glorifying God. I'm not alone. The Holy Ghost is inside of me. Because God has to equip me to glorify Him. Kuna mambo mengi ametufanyia ili kwamba wewe mtukuze yeye. Na lazima utamtukuza. Roho Mtakatifu atafanya kazi ndani yako mpaka maisha yako yawe utukufu wa Bwana. The Holy Ghost has been sent to make us so that we can glorify and please Him. Kuna kazi imefanyika kwetu. Alafu amekupatia ya mwisho fellowship. You can talk to God. Hata kama uko kwa mlima ama kwa mabonde. Watu wamekuvamia wapi? Unaweza lita na jina la Bwana. Umepewa mambo mengi ya kukukinga. Nilisikia msichana mmoja alishikwa na watu walikuwa wanataka kumrape na kumuua. Walikuwa wametoka kwa Pastor Chris Prayer Fellowship. Na akawaambia you can speak in tongues na udifrate mambo ambayo yanataka kukuangamiza. Akajitia nguvu katika akiwa gari ya kushikwa. Akaanza kunena kwa lugha likimba dakantania. Pohinde ya mazaya. Wakaanza kumwambia unasema nini? Akawa mjasiri. Reketere babaya, wakachanganyikiwa. Wakaanza kumrudisha, wakamuuliza kwenu ni wapi? Walipiga gari moto wakamrudisha kwao. Ikamasanda, we are equipped. Alinena tu kwa lugha kimbita ramahanda rima na akawa mjasiri, wakatisika. Roho Mtakatifu akaingilia. Hapo anajua anafanya nini. Pengine alikuwa anasema roho wanyonge hawa, maliza nguvu yao, wa mama mama, hajui anasema nini. Wakageuza gari, wakamuuliza kwenu ni wapi? Wao walipeleka mpaka kwao na gari. We are not simple people, we are sons of God. So we are equipped to walk in that direction. We are equipped to glorify God. We are equipped to honor God by the Spirit of the living God. We are born again by God the Father. We are not simple people. Hikamazandalaba, tumezaliwa na Mungu wewe. Wewe si wa nyumba yenu, wewe ni nyumba ya Mungu. Umezaliwa mara ya pili. You are born again by God himself. Whatever is born of God overcomes the world. Kama umezaliwa na Mungu unaishinda ulimwengu. Umesacheka kanta na maa. Inua mkono wako juu tumalizie. Waliozaliwa na Mungu wameshinda ulimwengu, wameshinda magonjwa, mapepo, mashetani, wameshinda kila nguvu ya dunia. The ones who are born of God have already overcome the world. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, ninataka nikupendeze, nataka nikuinue wewe, nataka unijengee maisha yangu, nataka wewe ndiye mjenzi, wewe ndiye mjenzi wa maisha yangu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, niongoze kwenye njia za haki, niongoze kwenye njia za haki, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya jina lako Bwana, niongoze kwenye njia za haki, niongoze nikupendeze. Hamasandaraba rimakandarababa. You deserve it, O Lord. You deserve all the praise. You deserve all the honor. You deserve all the glory. You deserve it in the heavens. You deserve it in the earth. You deserve it under the earth. Unastahili Bwana wewe peke yako. Wewe ndiye Mungu wa pekee. Wewe ndiye kimbilio la kweli. Wewe ndiye Ya maisha yetu unahitaji sifa zote, unahitaji ibada ya mioyo yetu, unahitaji kuabudiwa na watoto wetu na wake zetu na mataifa yote. Wewe ndiye unastahili Bwana, katika jina la Yesu. The only one, the only one. Hikama sandalaba hirama sandalaba, jaza midomo yetu na sifa zako Bwana na ibada yako Baba, Bata na mahanda, jaza mioyo yetu na ibada yako peke yake katika jina la Yesu. Bali kasandada, tujaze na mali za ibada yako tu peke yake. Koromoshandara baboria, tumechoka na ibada za watu. Bwana, nataka nikuabudu wewe uliye mlinzi wa ajabu, uliye ngome yangu ya imara, ngome ya Joshua na Winnie, ngome ya my wife Jane, ngome ya kanisa la Kimathi, wazee, wamama na vijana, wewe ndiye ngome yao imara. Rema yake keke rima zandalalaya rekezendelelai bosha yake raya bolia ria mazaya Horobokotodomozaya reme yeke tetetete rima yandarabaya shandaria mayeke rima yandaria bazanda rekemezendekea shakororobozandalaba. Haleluya. Shandara mama zika bazaya. Pia Bwana kuongoze kwenye njia za haki na kusaidia kumpendeza yeye peke yake.